Asasi za kiraia visiwani Zanzibar zinazojihusisha na haki za wanawake na watoto zimemuomba Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein kutotia saini mswaada wa sheria ya kadhi visiwani hapa. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za Baraza la Habari Tanzania tawi la Zanzibar Mwanakwerekwe mjini Unguja, mratibu wa chama cha waandishi wa habari wanawake TAMWA Dr. Mzuri Isa amesema mswada huo bado una mapungufu makubwa yanayoendelea kumkandamiza mwanamke.
Tunachukua nafasi hii kumshauri Mheshimiwa Mtukufu Rais kuchukua muda kidogo kutafakari juu ya hili, kwa sababu tunaelewa mchakato unavyokwenda, ni mpaka Mheshimiwa Rais atie saini ndipo inapokuwa sheria hasa. Tunamuomba afanye tafiti katika yale tuliyoyaeleza kwamba ziko nchi zinazofuata mfumo huo wa kuwa na kadhi ya majaji wanawake katika mahakama za Kiislamu na wala hazija kufurishwa. Inawezekana ni kweli kwa jamii yetu bado haijawa tayari na mabadiliko hayo, lakini tuna imani baada ya muda tutaelewana na jambo hili litachangia katika sheria zetu zote.
Kwa upande wake, meneja wa sera na utetezi wa chama cha waandishi wa habari wanawake Haura Shamte amesema kutumia kigezo cha dini katika masuala ya ndoa kumkandamiza mwanamke si jambo zuri, bali ni sawa na kumkandamiza ili aendelee kunyanyasika.
Ndoa ni walii, na walii anaweza akawa kaka, baba, na kwa kawaida makadhi, hii kazi ya kufungisha ndoa ni sehemu ndogo sana ya kazi zao, kwa sababu karibu watu wote wana familia zao. Kwa hivyo kusema kwamba huyu kadhi, kwa sababu katika baraza la wawakilishi waziri alisema kwamba huyu kadhi akiwa mwanamke ina maana afanye kazi zote mpaka za uwalii, hatuwezi kumuondoshea hilo jukumu, mengine afanye, mengine asifanye. Huyu kadhi si lazima afungishe ndoa hata hivyo, kwa sababu sio kesi nyingi zinazokwenda kwenye mahakama ya kadhi za kufungisha ndoa. Lakini inapobidi afungishe ndoa, kwa mujibu wa kadhi mkuu wa Kenya anasema hata mwanamke anaweza kufungisha ndoa, asende msikitini ambako kuna wanaume na wanawake, labda asimame mbele ya wanaume afungishe, sheria za Kiislamu haziruhusu, lakini akikaa ofisini kwake anaweza kufanya hivyo. Na vile vile anaweza akampa mtu wa, sijui mnasemaje, consent, akampa mtu mamlaka ya kufanya hivyo, idhini kwamba yeye ni kadhi, mimi ni kadhi, lakini kwa nafasi yangu namteua kadhi fulani au hakimu fulani asimamie ufungishaji wa ndoa wa binti huyu na bwana huyu.